Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbul izza dhul jalali wal ikram. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala kana wa huwa ala makan qabla khalqi al makan lam yataghayyar lahu amma kana. Alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakun law kana kayfa kana yakun. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa huwa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallama, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kuzitaka rehema zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia tukawa ni Waislamu, Waislamu ambao tunahitaji dini yetu iweze kutuongoza sisi na kizazi chetu na halikadhalika na umma wote wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunataka tuelimishane katika yale ambayo tunataka kuelimishana. Ni moja katika mambo ambayo yamefanyika na watu katika kuchafua dini yetu hii ya Kiislamu, jambo ambalo limetusikitisha sana, na sisi kama Waislamu tumeona sio vizuri tukae kimya, kwani hawa watu jambo hili wamelipanga. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ikishaingia haki basi batili hujitenga, na kamwe batili haiwezi kuchanganyika ikawa na haki. Sasa kuna mtu mmoja ambaye amekaa na mwenzake wametengeneza vitu kama hivi. Naomba nitamhusisha shekhe hapa katika kuvifafanua kutokana na yale ambayo wameyazungumza, japo yako mengi sana humo, lakini hili la kwanza ni moja katika mambo ambayo yanachafua dini yetu. Huyu mtu yeye anajiita kwamba jina lake ni Hamis Hussein Mubarak. Yeye anasema amesomea madrasa katika mji wa Kigoma.
Naitwa Hamisi Hussein Mubaraka, nimezaliwa Kigoma Ujiji.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Akhui Sheikh wangu Sheikh Ibrahim, bila shaka kwanza ni kushukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuweza pia kuliweka hili jambo katika mustawa na hali yake.
Naam, naam,
Ni kweli kabisa kumekuwa na klipu ambazo zimekuwa zikienea katika mitandao zikimuonyesha huyo bwana anayejiita Hamisi Hussein Mubarak.
naam. Hussein Mubarak.
Yeye anasema ni mzaliwa wa Kigoma. Kweli anasema amezaliwa Kigoma, tena amezaliwa Ujiji, na yeye amesomea madrasa Kigoma Ujiji, lakini kiukweli cha ajabu hajataja madrasa alosomea katika mji huo wa Kigoma Ujiji.
Nimesoma masomo ya Kiislamu hapa Madrasa Ujiji na baadaye nikaja hapa Dar es Salaam Al-Haramain.
Lakini naamini kabisa kwa sababu zipi zilizopelekea yeye asitaje madrasa aliyosoma, kwa sababu anajua lau kama atataja madrasa basi watu watabaini uongo wake kwa haraka zaidi.
Naam,
Ndio maana hakuweza kutaja madrasa gani aliyosoma.
naam, naam,
Mathalan, kwa mfano mdogo tu nitakaotoa, mathalan mimi ninayezungumza nimesoma Kigoma, nimezaliwa Kigoma na nimesomea madaris pale Kigoma.
naam,
Madrasa yangu ya kwanza nimesoma mwaka wa 87, ni madrasa ikiitwa Rushduddin. Ni madrasa ilikuwa nyumbani kwetu, na mwalimu wangu wa mwanzo kabisa kunifundisha alifu b alikuwa ni mwalimu ambaye anaitwa Mwalimu Ahmad Salum Katanga. Huyu ni mwalimu wangu mpaka leo namkumbuka.
Kwa hiyo naye kama ni mkweli angetaja madrasa ambaye aliyosoma na angetaja vile vile mwalimu wake ni nani aliyomfundisha katika madrasa hiyo, ili awe mkweli katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa yeye anasema mimi nimesoma madrasa Ujiji. Yani kwa sababu anajua Ujiji ni sehemu yenye Waislamu, ndio anaona kujinasibisha kule katika ni Ujiji, kwa maana ataonekana kwa Wakristo kwamba yeye ni Muislamu sana, wakati ni jambo ambalo linaonekana kabisa jambo hili ni jambo la uongo, ni jambo limetengenezwa dhahiri kabisa.
Naam. Yeah. Naam.
Ukitaka kulifahamu hilo, hebu tazama majina yake. Anajiita Khamis Hussein Mubarak.
Naitwa Hamisi Hussein Mubaraka,
Kiukweli kwa wazawa wote wa Kigoma hakuna hata mtu mmoja ambaye ana majina ya Kiarabu katika mfumo wa hali ya namna hiyo.
Naam.
Lazima huyu mtu jina la kwanza, la pili litakuwa litajikuta linaingia katika majina yetu haya, majina ya Kibantu.
Kibantu. Naam.
Haliwezi kuwa ni jina la majina ya Kiarabu katika hali kama hiyo, si kweli kabisa.
Ya Kiarabu moja kwa moja. Naam.
Na bila shaka kwa uzuri zaidi, karibu familia zote Kigoma Ujiji ni watu ambao tunaofahamiana, na ukifata vizuri katika familia zile utabaini kabisa karibu familia zote za watu wanaoishi Kigoma Ujiji zinaingiliana ingiliana, yani wana undugu fulani.
Naam.
Ukifuatilia zaidi utagundua kabisa kwamba familia zote zina udugu.
Naam. Naam.
Sasa yeye atuambie ametoka katika familia gani, ili tuende silsila ya familia hiyo tumuone yeye, je, Uislamu wake ni Uislamu wa aina gani anayesema kwamba amesoma madrasa pale Kigoma Ujiji. Ndio maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa.
Wazaa al-batila kana. Naam.
Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, sema ewe Bwana Mtume Muhammad, kuambia hao kwa maana imekuja haki, na baada ya kuja haki basi batili lazima ikae pembeni.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Hakika ya batili siku zote haiwezi kukaa na haki katika sehemu moja. Alisema maneno ya uongo katika kanisa. Sasa tunakuja tunasafisha yale ambayo alosema huko kanisani, ya kwamba tunabainisha ni maneno ya uongo kabisa na uzandiki wa hali ya juu katika haya ambayo amekwenda kuyazusha katika suala hilo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa atuambie ni madrasa gani aliyosoma pale Kigoma, sababu madarasa zote tunazijua, walimu wa madrasa yote tunawajua, wasilsila ya wanafunzi wote waliopita katika madarasa hizo tunawajua.
Naam. Naam. Tunawajua. Naam. Ndio.
Kwa hiyo yeye atuambie amesoma madrasa gani, kama sio uongo dhahiri ambao anataka kuwaongopea, na hasa atawaongopea hao hao Wakristo, sio Waislamu ambao wenye akili timamu. Hawezi kumwongopea mtu katika sala kama hilo.
Lakini pia vile vile huyu mtu ameelezea kwamba alivyotoka Ujiji amekuja hapa Dar es Salaam, amefanya diploma miaka 3 Al-Haramain.
na baadaye nikaja hapa Dar es Salaam Al-Haramain nikafanya diploma miaka 3.
Kwa hiyo hapa lazima watu mwe makini sana katika sala hii. Kusoma Al-Haramaini haina maana kwamba huyo mtu ndio Muislamu. Kwa kusoma Al-Haramaini sio kigezo cha kusema kwamba yeye ni Muislamu. Wangapi tunaona wanasoma katika shule za Kiislamu lakini si Waislamu?
Naam.
Kwa hiyo hichi kwanza lazima kieleweke vizuri. Wewe mwenye akili timamu tafakari kwa kina kabisa na utabaini masuala haya.
Sasa.
Sio kila anayesoma katika shule za Waislamu basi ni Muislamu, na sio kila anayesoma katika shule za Wakristo basi ni Mkristo.
Naam.
Msifanye ndio kigezo. Hebu hii ni masuala ya uelewa tu na ufahamu, yani hayahitaji hata mtu mpaka uende shule kubwa sana. Hapana, ni mambo ambayo yanafahamika katika hali za namna hiyo.
Baadaye nilikwenda Libya nikafanya degree ya kwanza miaka 8. Baada ya hapo nilikwenda Kuwait City nikafanya degree ya pili miaka 6. Baada ya hapo nilikwenda Iran, Tehran, nikafanya PhD miaka 4.
Hizi nchi zote za Kiarabu amezitaja kutafuta ni namna gani kwanza watu wamfahamu kwamba yuko famous sana na Uislamu na kadhalika ameusoma huo Uislamu. Sasa sisi tuje tuangalie ule ukweli sasa wa huo Uislamu alisoma katika nchi hizi zote za Kiislamu, tuje tubaini. Sheikh, hapo umemsikia.
Sahihi kabisa. Cha kwanza kabisa katika suala hili, yeye anasema amesoma Libya miaka 8.
Naam.
Hapa kwanza kuna swali la ufahamu sana kwa ndugu yangu mtazamaji wa klipu hii. Cha kwanza kabisa, kwa maana anaposema amesoma Libya miaka 8, haina maana kila anayekwenda kusoma Libya basi anakwenda kusoma Uislamu. Hapa lazima ifahamike.
Naam.
Kuna watu wanakwenda Libya kwa ajili ya kusomea sanaa tu. Kuna watu wanakwenda Libya kwa sababu ya kusomea teknolojia tu. Kuna watu wanakwenda Libya kwa sababu ya kusomea tarbiyatil aulad, kuwalea watoto tu. Sasa sio lazima kila anayekwenda Libya basi anakwenda kusoma Uislamu. Ni kama vile mtu ambaye anayekwenda kusoma Italy haina maana ndio anakwenda kusomea Ukristo. Kuna anaweza kwenda kusoma lakini akasoma masomo mengine yasiohusiana kabisa na habari hizo. Hili lazima pia liwe ni swala la ufahamu.
Kwa hiyo kusema amesoma Libya miaka 8, lakini cha ajabu hiyo Libya hakutuambia amesoma chuo gani, na sisi orodha ya vyuo vyote vya Libya tunazo na vimeasisiwa mwaka gani na wanafunzi waliopita katika vyuo hivyo, orodha zote tunazo, lakini orodha yake yeye hatujaiona katika orodha ya wanafunzi waliosoma katika vyuo vyote vya Libya. Cha kwanza kabisa hiki atuambie kasoma chuo gani, lakini pia atuambie alikwenda kusomea nini katika hicho chuo ambacho anachokitaja. Hili ni jambo ambalo bila shaka lazima muwe makini, na ndio maana tunasema haki inapokuja basi batili lazima itafute njia na mahala pa kuondokea. Lakini anasema tena akasoma Kuwait miaka 6, yani Kuwait amesoma miaka 6.
Naam. Ndio.
Sasa kwani kusoma Kuwait miaka 6 ndio pale pale tunarejea, sio kila anayekwenda Kuwait basi anakwenda kusoma Uislamu. Mbona mnakuwa wagumu sana wa kuelewa? Hili ni suala la msingi kabisa, linatakiwa watu muwe katika mustawa na hali namna hiyo. Lakini kadhalika anasema amesoma Iran, Tehran miaka 4, amesoma Tehran miaka 4.
Naam, miaka 4.
Hili nalo amelisemea akiwa na maana kwamba kwa kule kusoma kwake Tehran miaka 4, maana yake ndio amekwenda kusoma Uislamu. Na kwa watu wasiojifahamu au wasiofahamu Uislamu wanaweza wakahisi hivyo, sio kila anayekwenda Tehran au anayekwenda Irani basi huyu mtu anakwenda kusoma dini ya Kiislamu. Si kweli. Na bila shaka tumebaini ni mpango uliotengenezwa baina yake yeye na huyo alomwita katika kanisa lake ili kwa ajili ya kuchafua Uislamu na kujitengenezea yeye mandhari kwa wale watu ionekane labda Uislamu ndio upo katika mandhari kama haya. Yoyote ambaye sisi tutakayemwona anauchafua Uislamu hatutamwacha, lazima tutakula naye sahani moja na kuubainishia umma uweze kubaini na kuona ukweli na uhalisia wa Uislamu ni tofauti na namna unavyoelezwa na watu hawa ambao wanataka kuupaka matope Uislamu. Hapa nataka twende, yeye anasema amesoma Tehran miaka 4. Nataka nimwambie, na hakutaja chuo alichokisoma huko Tehran. Nataka nimwambie orodha ya vyuo vikuu vyote vya Tehran sisi tunavyo.
Naam.
Mathala kuna Jamiatu Tehran, kipo chuo kikuu kinachoitwa Tehran kinachopatikana hapo Tehran, na hiki chuo kadhalika kimeanzishwa mwaka 1934, na kuanzia mwaka huu 1934 mpaka mwaka huu 2017 hatujaona orodha ya jina lake huyu anayejiita Khamis Hussein Mubarak, jina la uongo, lakini bado hatujaona katika orodha ya wanafunzi waliopita katika chuo hiki.
Khamis Hussein Mubarak. Naam.
Lakini kama hilo halitoshi, kuna chuo kingine kinaitwa Jamiatu Sharif ya Teknolojia. Hiki chuo kinafundisha masala ya teknolojia, naye nacho chuo hichi kimeasisiwa au kimeanzishwa mwaka 1966. Orodha ya wanafunzi waliopita na kusoma katika chuo hicho toka mwaka 1966 mpaka leo mwaka 2017 tunayo, na hatujaona jina la huyu anayeleta unafiki na kujiita kwamba yeye ni mmoja katika Waislamu waliosoma Uislamu na wakapita katika vyuo vinavyopatikana katika ardhi hiyo ya Tehran au ardhi ya Iran. Lakini kuna Jamiatu Amir al-Kabir Teknolojia, kipo chuo kikuu cha Amir al-Kabir Teknolojia ambacho kadhalika kimeanzishwa mwaka 1956. Hatujaona toka mwaka huo mpaka leo, kwa maana jina la huyu mnafiki anayejiita yeye ni Muislamu ambaye hata lafzi zake katika lugha ya Kiarabu hajui chochote katika yale ambayo anayoyatamka. Vipo vyuo vingi sana. Hii ni mfano tu ambayo nataka nimueleze huyu bwana ili na watu waweze kubaini kwamba anachokisema ni uongo na unafiki mkubwa na ni jambo ambalo limepangwa katika utaratibu wa hali ya aina hiyo.
Naam. Naam.
Na ukituliza akili vizuri, ndugu yangu, utabaini kitu kifuatacho, kwamba huyu mtu ni mpango uliotengenezwa kwa sababu ifuatayo.
Naam. Naam.
Mtazame huyu askofu, kitu anachosema, nilimuona yule bwana amekaa pale kwa neema ya Mungu.
Naam. Ndio.
Bahati nzuri nikiwa nahubiri nimemwona mtu mmoja hapa ambaye sijui kama namfananisha, alikuwa anachukua misukule zamani. Sijui kama namfananisha.
Baada ya kumuona nikajiuliza, ni yeye huyu? Hili swala askofu anasema maneno haya,
Sijui kama namfananisha. Nitasogea pale nimfananishe. Kama mtu mmoja ambaye zamani alikuwa anachukua misukule watu kabisa kabisa. Atakuwa ni yeye tu. Sababu namuona kama ni yeye. Sikumwambia mimi aje awe papa, lakini namuona kama kuna mtu ambaye yeye mwenyewe na baba yake walikuwa wanachukua watu msukule. Kama ni yeye huyu. Si kama ni yeye. Au naona vibaya, au naona maono. Anaonekana kama ni yeye, si ndio eh? Atakuwa yeye tu. Hebu njoo hapa, kama ni wewe uje bwana. Kama ni wewe njoo bwana. Si ni yeye, sio yeye amevaa miwani yule.
lakini cha ajabu pale pale anainuliwa yule mtu, Anasogea pale jukwani, eti tayari ishapatikana. Yani huyu askofu kaishajua kwamba huyu mtu alisoma wapi na wapi, alisoma na nani. Sikiliza maswali tu anayoulizwa, utabaini swala hili, alisoma na nani, lakini je, wakati anapomaliza masomo yake alipewa cheti na nani? Yani kaishajua kwa yule mtu kumuona pale, tukaisha kamuinua pale jukwani, alafu kaishajua chochote, mambo yote yanayoendelea kwa mtu yule.
Huyu ni muda mrefu namfahamu, lakini sijawahi kumuona siku nyingi. Ameokoka sasa, ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri wa Injili. Sikumwambia mimi aje awe papa, lakini namuona kama kuna mtu ambaye yeye mwenyewe na baba yake walikuwa wanachukua watu msukule. Huyu ni muda mrefu namfahamu, lakini sijawahi kumuona siku nyingi. Ameokoka sasa, ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri wa Injili. Sikumwambia mimi aje awe papa, lakini namuona kama kuna mtu ambaye yeye mwenyewe na baba yake walikuwa wanachukua watu msukule. Huyu ni muda mrefu namfahamu, lakini sijawahi kumuona siku nyingi. Ameokoka sasa, ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri wa Injili. Sasa hivi ni daktari, alikuwa dokta wa mambo ya Kiislamu. Amesoma na kusoma na kusoma, lakini yeye ndiye alikuwa anachukua msukule watu.
Bila shaka huu ni mpango na tunasema ni script maalum, kwa maana tayari ni mchezo mnaochezewa nyinyi msiojielewa. Lakini kwa sisi Waislamu, zinapoletwa stories za namna hii, mtu huwa ananyanyua kidole anasema tunaomba ushahidi katika unachokizungumza. Kwa nini? Kwa sababu tuna akili timamu, tunatafakari, tunafikiria. Sio watu wa kuambiwa moja jumlisha moja jumlisha moja alafu majibu yake yawe moja. Si watu wa namna hiyo, ni watu ambao tuna hoji ya kile ambacho kinachokuja mbele yetu. Stori ya mtu huyu ni uongo mtupu na ni mpango ambao uliopangwa. Hakuna ukweli katika hayo ambayo yanayozungumzwa na kurushwa katika mitandao.
Baada ya hapo nilikwenda Saudi Arabia nikafanya miaka 2 leadership. Nilikuwa nasoma na Osama bin Laden katika chuo hicho. Baada ya hapo Yesu akaniona. Ulikuwa unasoma na nani? Bilali Othman Osama bin Laden.
Bilal, Othman, Osama bin Laden.
Othmani Osama bin Laden. Unaona unafiki na uongo wa mambo jinsi. Ndio maana tunasema ukiwa muongo basi fanya utafiti mzuri katika uongo unaokwenda kuzungumza katika jamii. Osama bin Laden haitwi jina hilo la Bilali Othman Osama bin Laden, si kweli, huo ni uongo, tena uongo na uzandiki kabisa wa hali ya juu. Sikiliza vizuri sasa. Na hapa ndugu yangu naomba uwe makini, na hata Wakristo mkituliza akili zenu mtabaini kwamba haya ni mambo yanatengenezwa katika majumba ya ibada mbalimbali kwa lengo la ninyi kudanganywa, kuingizwa katika uongo ambao usiokuwa na sababu ya hali ya aina yoyote. Osama bin Laden, kwanza huyu Osama bin Laden tunasema ni mmoja, ulida Osama bin Laden, amezaliwa Osama bin Laden ami katika mwaka 1957 ndio amezaliwa Osama bin Laden fi Riyadh, katika mji wa Riyadh ndio amezaliwa Osama bin Laden. Osama bin Laden wazazi wake, mzazi wake kwa maana baba yake anaitwa Muhammad ibn Audhi ibn Laden, anaitwa Muhammad ibn Audhi ibn Laden, na jina lake Osama anaitwa Osama ibn Muhammad ibn Audhi ibn Laden. Hili ndio jina halisi la Osama bin Laden, sio Bilali Othmani Osama bin Laden, si kweli.
Naam.
Osama bin Laden ilmu yake amesoma katika chuo kikuu cha kinachofundisha masala ya ilmu katika sala zima la utawala, yani masala ya utawala ndio Osama bin Laden amesoma katika sehemu hizo. Lakini wakati anasoma habari za utawala, Osama bin Laden alikutana na miongoni mwa mashekhe wawili ndio waliomuathiri kutokana na da'wa zao, akiwepo mmoja anaitwa Muhammad Qutbi na mwingine anaitwa Sheikh Abdullah Azam. Hawa ndio ambao walikuwa wakizungumzia sana masala ya jihad, wakizungumzia sana katika sala ya maaraka, masala ya muaskar, katika hali za namna hiyo ndio wakamuathiri sana Osama katika hali ya namna hiyo. Osama alisoma katika chuo kikuu kinachoitwa Malik Abdul Aziz kinachopatikana Jeddah, watakharaj bibakalorius, kadhalika akatakharaj kwa kupata digrii yake Osama bin Laden fil iqtisad, ni digrii ya masala ya uchumi. Osama bin Laden amesoma masala ya uchumi fima tahaddatha ba'dhu taqarir, lakini kuna baadhi ya taqarir zinasema annahu nala shahadata fil handasa, ya kwamba vile vile alichukua shahada ya masala mazuri, masala mazima ya uhandisi. Pia alikuwa ni muhandisi wa masala ya Madina, yani ujenzi wa majengo, alikuwa ni mtu mwenye ilmu na taaluma hiyo. Na haya yote amechukua digrii hiyo ilikuwa ni mwaka 1979 aliyatawala idarata a'mali shirkat bin Laden. Sababu ya msingi ya kusomea habari hizo ili aje kuwa ni mtawala katika shirka au katika kampuni maalum ya baba yake inaitwa Bin Laden. Huyu ni Osama bin Laden ambaye anaitwa Osama Ibnu Muhammad Ibnu Audhi Ibnu Laden. Ili jina la Ibnu Laden ni jina la ukoo, ndio jina ambalo linatumika katika ukoo. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba huyu anaitwa Bilali Othmani Osama bin Laden, tunakwambia wewe ni mwongo, ni mnafiki, ni mzandiki kabisa, na bila shaka alokutengeneza ameshindwa kufanya utafiti vizuri na mmeumbuka katika siku ya leo. Jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa.
Wazahaqa al-batil. Naam, halikadhalika huyu bwana ameendelea kwa kusema kwamba aliporudi alikabidhiwa ushekh wa Afrika Mashariki na Kati.
Sababu nisema aseme elimu yake kwanza ndio apate legitimacy. Baadaye uliporudi
Nilikuwa shekhe wa Afrika Mashariki na Kati, niliwafanywa na kuwa kiongozi wa Islamu katika nchi sita za Afrika: Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Kongo. Ndio nilikuwa naongoza nchi hizo.
Sasa hebu kwanza tazameni uongo dhahiri, ndugu zangu. Hivi kweli katika Uislamu kuna cheo hicho cha Sheikh wa Afrika Mashariki na Kati? Cheo hicho kipo katika Uislamu? Hebu si vitu vya ajabu. Sisi katika Uislamu tunajua kuna mamufti wa nchi husika, kwa maana kuna mufti wa Tanzania, kuna mufti wa Kenya, kuna mufti wa Uganda, kuna mufti wa Rwanda, kuna mufti wa Burundi.
Naam. Naam. Naam.
Sisi ndio tunajua vyeo hivyo katika Uislamu, na pia wapo makadhi, ndio tunajua vyeo hivyo katika Uislamu.
Naam.
Lakini cheo cha Shekhe wa Afrika Mashariki, cheo hicho katika Uislamu hakuna, kitu hicho hakipo kabisa, tena hakipo, hakipo na hakipo kabisa. Na bila shaka Waislamu watakushangaeni sana kuona kwamba mnasema eti alikuwa shekhe wa Afrika Mashariki na Kati. Ni kitu cha ajabu sana, na bila shaka kabisa hata mtoto mdogo aliozaliwa leo atakuoneni nyinyi ni watu wapumbavu kabisa, ni watu wapuuzi kabisa, kwa sababu hamjui mnalolifanya katika hali kama hizo.
huyu wakati ana graduate, kwenye graduation yake, kwenye graduation yako ni kina nani walihudhuria?
Ayatollah Khomeini, Saddam Hussein, Hussein Mubaraka, Yasir Arafat, Kanali Muammar Gaddafi ndio walionifanya kuwa shekhe katika hizo nchi sita. Nilikuwa nalipwa dola 6,600 dola za Kimarekani.
Hivi jamani, kwa akili ya haraka haraka kabisa katika sala la uelewa, hivi haya mambo kweli mtu mwenye akili timamu kama ndio unakaa unadanganywa kwa kiasi hiki na unapiga makofi, basi kweli wewe ni kondoo uliopotea. Lakini sisi Waislamu, sisi ni binadamu, hatuwezi kuwa kondoo hata siku moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna akili timamu. Hebu fikiria ndugu zangu, siku ya leo, kwa maana katika dunia hii ya sasa tuliokuwa nayo, dunia ya sayansi na teknolojia, awepo sehemu yupo Saddam Hussein, awepo sehemu yupo Yasir Arafati, awepo sehemu yupo Kanal Muammar Gaddafi, awepo sehemu yupo Ayatollah Khomeini, hawa wote wawe katika sehemu, alafu akosekane mwandishi wa habari wa kuchukua matukio ya maeneo hayo. Hivi vinaingia akilini vitu vya namna hii? Hivi wakati mnatengeneza uongo, ndio maana Mwenyezi Mungu akitaka kuwaumbueni anawaondoeni akili zenu, mnakuwa akili hamna. Kwa hiyo mnatengeneza mambo, baadaye sasa wenye akili wakikaa wanatazama, wanaona huu ni uongo mtupu, uongo dhahiri katika hali kama hizo. Leo tunazo picha za Muammar Gaddafi akiwa na umri wa miaka 3, 4, 5. Tunazo picha za Saddam Hussein akiwa bado mtoto mdogo. Leo katika mtu anapewa cheti watu 300 kwa mujibu wa kauli zake, watu 300 wanapewa cheti, na waliohudhuria hapo ni mabwana wakubwa hawa, eti hakuna hata chombo cha habari, hata photographer moja hakuna inayoonyesha uhalisia wa hayo anayoyasema.
Kwa hiyo na viongozi wote walikuwepo hao.
Walikuwepo wote hapa.
Alikuwepo nani?
Ayatollah Khomeini, Saddam Hussein, Hussein Mubaraka, Yasir Arafat na Kanali Muammar Gaddafi walikuwepo.
Na wahitimu mlikuwa wangapi?
Zaidi ya 300 tulikuwa hapo.
Na wa kutoka huko Afrika mlikuwa wangapi?
Alikuwa mimi Hamisi Hussein Mubaraka na Mahamudu bin Ali na Mwipo wa Idi Amin kutoka Uganda.
Mwana wa Idi Amin kutoka Uganda.
Bila shaka huu ni uongo dhahiri kabisa, na kama ipo atuletee picha ambayo inayoonyesha kabisa yeye anapewa cheti, yupo Muammar Gaddafi, wapo na wengine, yeye anakabidhiwa cheti. Ni mambo yako dhahiri hayo.
Sasa.
Leo tunafahamu tu hata akienda leo tunaye rais wetu hapa Dr. John Pombe Magufuli, akienda sehemu yoyote lazima waandishi wa habari wawepo ili warekodi tukio lake.
Naam. Naam.
Hata kama anakwenda kufungua madrasa, hata shule, hata chuo, hata madrasa ya watoto wawili, lazima vyombo vya habari vitahudhuria katika maeneo hayo na vitarekodi habari yake. Ndivyo ilivyo.
Naam.
Sasa leo eti anakuja kusema walikuwepo hawa mabwana wakubwa, hakuna rejea yoyote katika vyombo vya habari vinavyoonyesha yeye.
Bila shaka huu ni uongo dhahiri kabisa. Amkeni ndugu zangu, kwa amkeni tena, amkeni, tokeni katika usingizi huo ambao nyinyi mmelala na inaonekana kabisa mmejisahau katika hali namna hiyo. Inashangaza sana.
Lakini pia vile vile shekhe hapa ameongopa tena kitu kingine. Anasema katika graduation yake amehudhuria jini mkubwa ambaye anaitwa kwa mantiki yake, matamshi yake anayozungumza, Akibaru minjiniyati Afrikia Arabia. Afu huyu ni msomi, anasema ni msomi katika nchi za Arabuni, anasema akibaru minjiniyati Afrikia Arabia.
Hao niliosema walikuwepo, lakini alikuwepo jini anayeitwa Akibaru min aljiniyatul afrikiyatu wa Arabia.
Sasa hebu shangaa sasa hivi vitu kwanza. Ndugu yangu hapa nataka nikufahamishe kidogo upate kuelewa mambo kwa ufasaha kidogo. Mtu huyu ndio ambaye anatuambia alisoma Kigoma madrasa.
No.
Maana yake amesoma Kigoma madrasa, alafu mtu huyo huyo akatoka akaenda Libya miaka 8, nchi ya Kiarabu hiyo.
No.
Baadaye akatoka akaenda Kuwait miaka 6, baadaye akatoka akaenda Tehran Irani miaka 4, baadaye akaenda Saudia miaka 2.
No.
Mtu huyu hata lafdhi yake na matamshi ya Kiarabu hajui kutamka.
Akibaru min aljiniyatul afrikiyatu wa Arabia.
Sikiliza, eti alihudhuria jini wakati yeye anapewa cheti, jini huyo anaitwa Akibaru. Sikiliza maneno haya, alafu ndio utaona akijulikani ni Kiarabu, akijulikani ni Kihindi, akijulikani ni Kichina, wala akijulikani ni lugha gani. Huyu mtu anasema kwamba yeye ndio msomi.
Sasa hivi ni daktari, alikuwa dokta wa mambo ya Kiislamu.
Yaani tunakushangaa sana wewe unasema kwamba huyu ni msomi, alikuwa msomi wa mambo ya Kiislamu. Tunakushangaa sana. Msomi hawezi kuwa hivi. Msomi anakuwa hivi, anasema akibaru min jiniyatu afrikiyatu arabia.
Akibaru min aljiniyatul afrikiyatu wa Arabia.
Mwarabu hawezi kusema maneno ya namna hii. Kwanza hayana tafsiri. Alafu akakudanganyeni tafsiri eti ni jini mkubwa wa Afrika na Arabuni.
Kwa Kiarabu anasemaje?
Ahudhu ilaika atijar wa talfiyatu ilaika, nimekuja kukupatia cheti hiki kwa sababu hakuna mwingine anaweza kukupatia, ni mimi jini mkubwa wa Afrika yote na bara la Arabu.
Ndiye anakukatia cheti.
Ndiyo.
Hivi kweli wewe unaelewa kweli unachokisema wewe?
Lakini pia vile vile ameuliza swali kwamba alimjuaje jini huyo.
Yaani askofu alikuwa anamuuliza, Askofu Gwajima anamuuliza yule bwana, kwa maana sasa wewe wakati unapewa kile cheti, wewe ulimjuaje kama huyu anayekupa hiki cheti ni jini?
Sasa ndio akasema ametambulishwa kwa yeye jini kujisema kwa kauli yake na nukuu, maana nikitamka itakuwa kidogo na ufasaha. Anasema ana kharajtu min tahti,
Ana kharajtu min tahti at ilaika kay ahadha ilaik.
Yaani hivi ndio maana tunasema haya yanayozungumzwa hapa hayajulikani ni Kiarabu, ni Kihindi, ni lugha gani. Sio Kiarabu. Kiarabu hakiwezi kuwa katika hali za namna hiyo. Eti ana kharajtu min tahti ati ilaika, ndio mambo yanakuja hivyo.
na tafsiri yake hiyo.
Ukitafsiri eti tafsiri yake, mimi nimekuja nikukabidhi cheti kwa sababu mimi ndio mwakilishi wa baba yetu Ibilisi.
Ilaik, nimekuja kujihudhurisha kwako na unijue mimi ndiye ninayeweza kukupa cheti na hakuna mwingine, kwa sababu mimi ndio mwakilishi wa baba yetu Ibilisi.
Ndio tafsiri ya maneno haya. Hakuna Kiarabu cha namna hii. Sasa huyu ni mwongo na ni mnafiki wa kawaida. Na nyinyi mnaodanganywa kwamba huyu alikuwa Muislamu, zindukeni. Hakuna vitu vya namna hiyo. Muislamu hawezi kuwa hivi. Muislamu hata mtoto mdogo mwenye miaka 4 ambaye aliyopita madrasa, lafdhi yake haiwezi kuwa katika hali za namna hiyo. Alafu wewe unatuambia umekaa katika nchi za Kiarabu miaka 8, miaka 7, miaka 6, miaka, acha vitu vya uongo bwana.
Vile vile huyu bwana anasema yeye alikuwa walikuwa wana kawaida ya kuwachukua watu usiku.
Hebu sema sasa, ilikuwaje wewe sasa umesoma kuongozi wa dini alafu kukachukua watu msukure, ni inakuwaje sasa?
Sisi pale Kigoma Ujiji tulikuwa tuna kawaida ya kuwachukua watu kutufanyia kazi usiku kwenye mashamba yetu, kuvua samaki, masuala yote tulikuwa tunawatuma walikuwa wanafanya.
Jamani, si sawa. Sikasema mwenyewe yeye alikuwa anachukua watu usiku. Kwa hiyo wewe pamoja na mchungaji wako msitaki kutunasibishia katika Uislamu. Mwenyewe kasema kwa kauli yake kwamba yeye ni kanuni zao kuwa wanachukua watu usiku. Kwa hiyo nikwambieni hata nyinyi ambao mnachukuliwa usiku mnakwenda kufanyishwa kazi na mnaamka asubuhi hali ya kuwa mmechoka, mmeshamuona anayewachukueni.
Lakini sio Uislamu.
Kajitaja mwenyewe kwa jina lake kwamba kajitaja mwenyewe yeye ndo anafanya kazi hiyo. Kwa hiyo dilini naye mwenyewe, sio Uislamu.
Sio Uislamu.
Katika hali kama hizo.
Halafu tena anatia maneno ya kusema eti alikuwa katika kuwachukua anasema ya sahibu, ya Juma, ya Faridi, ikhrij min baiti arid. Maneno menyewe haya, arid an taati ilaika ilaya, an taati ilaya bishtighal.
Kama hivi mtu akilala usiku, nilikuwa nakwenda namuita jina lake, namwambia ya sahibu, ya Juma, ya Faridu, ya Hamisi, ikhriju min bait uridu an ta'ati laya bishtighali. Namwambia toka usiku huu, nataka ukanifanyie kazi ama ukae nyumbani kwangu.
Sasa sikiliza haya maneno anayosema huyo anaitwa msomi, kwamba ni msomi wa Kiislamu alienda juu. Tena Gwajima anasema alienda juu. Yaani na wewe inaonekana kabisa huna unachoelewa, yani hujielewi kabisa. Yaani huyo ndo anaweza kuwa msomi, mtu mjinga kabisa katika mambo ambayo anazungumza hana maarifa nayo.
Ikhriju min bait uridu an ta'ati laya bishtighali.
Hata grama zenyewe hazieleweki zinakwenda katika hali gani.
No.
Anasema ikhriju min baiti, ikhriju min baiti.
Ikhriju min bait,
Neno hili ikhriju maana yake tafuna au finyanga finyanga.
ikhriju min bait,
Yeye alikusudia ukhruju, ndo alikusudia toka.
No.
Sasa akasema ikhriju.
ikhriju min bait,
Sasa ikhriju sio neno ukhruj. Kwa nini? Kwa sababu neno ukhruj aslul kalima kharaja. Lakini neno hasa alokusudia yeye, sikiliza vizuri, ndo hapa nataka nikupeleke shule wewe pamoja na huyo mchungaji wako mliotengenezana tengenezana eti kuja kuuchafua na kupaka matope Uislamu. Yake wewe Gwajima na huyu mtu ambaye ulomtengeneza, nyote hamna mnachoelewa katika sala zima la Kiislamu. Huyu anaweza kuwa msomi huyu ambaye haelewi chochote, lafzi zake mbovu, lugha yenyewe ya Kiarabu hajui, alafu unasema alikuwa shekhe tena mwenye mamlaka makubwa Afrika Mashariki na Kati.
ikhriju min bait uridu an ta'ati laya bishtighali.
Sasa huyu mtu anasema alisoma Libya miaka 8, akasoma Kuwait miaka 6, eti anashindwa hata neno la toka katika lugha ya Kiarabu, anasema finyanga au tafuna, eti maana yake ndiyo toka. Bila shaka kabisa inabainisha kabisa huu ni mpango mmetengeneza na hauna maana yoyote, na bila shaka uongo wenu na mbinu zenu tumezibaini na tunabainishia Waislamu na hata wasio Waislamu waweze kuwajua katika mbinu na ujinga wenu mnaofanya katika kudanganya jamii. Sasa inaonyesha moja kwa moja katika iko sehemu zote tunavyojitapa ya kwamba umepita na umesoma, hauna sehemu yoyote katika sehemu hizo ulizokwenda kusoma, hakuna. Sikiliza vizuri we mwenyewe maneno namna alivyoyatamka.
Ikhriju min bait uridu an ta'ati laya bishtighali.
Kiarabu kidogo kabisa ambacho hata mtoto wa darasa la kwanza katika masomo ya Kiislamu hawezi kufanya mambo ya kipuuzi kiasi hiki, hawezi kutamka matamshi mabovu kiasi hiki, alafu unasema huyu ni msomi wa Kiislamu. Tunakwambia we Gwajima na huyo mtu wako uliomtengeneza, bila shaka tumebaini uongo wenu na tumebaini udanganyifu wenu na ulaghai wenu, na katika hili hauwezi kumlaghai aliyo Muislamu. Na bila shaka hapa mtaferi, kwa sababu Waislamu ni watu wenye akili timamu, wana tafakuri tofauti na jinsi unaofikiria wewe. Ndio maana Waislamu hawaitwi kondoo. Waislamu ni binadamu wenye akili timamu.
Naam, vile vile ameulizwa swali akasema, akaambiwa, akaulizwa kwamba mahusiano ya elimu aliyosoma yeye na mashaitani. Yeye amejibu anasema ilmu alfalaki, ilmu aljinia, ilmu nasi.
Na hiyo elimu uliyosoma na yenyewe ina uhusiano na uchawi na shetani.
Kuna elimu falaki, elimu jiniatu, elimu nasi na kadhalika.
Huyu bwana aliulizwa, yani Gwajima huyu Askofu Gwajima anauliza swali, anamuuliza huyu bwana anayejiita kwamba yeye alikuwa Muislamu na amesoma katika mambo ya Kiislamu, kwani hizo ilmu ulizosoma je, zina mahusiano na masuala ya uchawi pamoja na masuala ya mashetani, majini?
Naam. Naam. Naam.
Yule bwana akasema kuna ilmu nyingi sana.
Naam.
Akasema elimu falaki. Kwanza sikiliza tu matamshi yake, elimu falaki, akasema elimu nasi, akasema elimu jiniatu.
Naam.
Kuna elimu falaki, elimu jiniatu, elimu nasi.
Katika lugha ya Kiarabu utasema ilmu, ilmu, ilmu alfalaki.
Naam. Naam.
Na unaposema ilmu alfalaki maana yake ni ilmu ya anga, maana yake astronomy ndio ilmu alfalaki.
Naam. Naam.
Sasa maana yake mtu akisoma ilmu ya anga, akisoma astronomy, maana yake ndio atakuwa tayari kaisha kuwa mchawi. Mbona unakuwa hujielewi? Au umemezeshwa tu maneno au unatamka maneno unahisi lafzi ya Kiarabu, basi unahisi ndio maneno yanaelezea uchawi.
Ilmu alfalaki maana yake ni ilmu ya anga. Sasa pamoja wewe umesema elimu, lakini sisi tunakufundisha tunasema ni ilmu alfalak, maana kwa aini, maana yake ni ilmu ya anga.
Kwa aini. Naam.
Elimu jiniatu,
Akasema elimu jinniyat, fikra zake na mawazo yake akisema elimu jinniyat, maana yake itakuwa ni maana yake anahisi kwamba ni elimu ya majini. Neno la Kiarabu kisikia jinniyat, maana yake ni ujauzito au mimba, ndio maana yake.
Naam.
Ili iwe jini ingekuwa ilmu aljinni, ingekuwa hivyo.
Naam. Naam.
Sasa wewe unasema umesoma Kuwait miaka 6, Libya miaka 8, kweli hata haya mambo kweli?
Naam. Naam.
Ah, jamani, tunasema tafuteni watu wa kuwadanganya, sio Waislamu, na mtadanganya hao hao wanaoitwa kondoo, lakini sio kwetu sisi watu tunaojitambua na kujifahamu.
Elimu nasi.
Tunakufundisha kwanza namna ya matamko ni ilmu nasi.
Naam.
Tukisema ilmu nas, maana yake ni ilmu ya mazingira, yani ilmu ya mazingira ya watu.
Naam.
Sasa jamani, mtu akisoma ilmu ya mazingira ndio atakuwa mchawi kwa kusoma ilmu ya mazingira? Au kwa sababu unatamka tamka tu maneno unayofananisha na Kiarabu basi ndio utaaminika katika jamii yako?
Wewe ulisoma elimu gani?
Nilisoma fiqhi na elimu nasi na elimu majini na elimu nafsi, zote nimesoma.
Askofu Gwajima anamuuliza tena yule bwana. Sasa maana pale mwanzo yeye akasema kwamba kuna ilmu nyingi katika Uislamu, elimu nyingi.
Naam. Naam.
Sasa akamuuliza, wewe umesoma ilmu gani? Umesoma ilmu gani? Yeye akasema nimesoma fiqhi. Fiqhi, sasa fiqhi ndio ilmu inafundisha uchawi. Fiqhi ni ilmu ya sheria.
Naam.
Yaani ni ilmu ya sheria ndio maana yake katika Uislamu. Sasa maana kama mtu amesoma ilmu al-fiqhi, ilmu ya sheria, maana yake lazima awe anajua sheria za Kiislamu.
Naam.
Ndio maana yake.
Naam.
Sasa wewe sasa kusoma ilmu al-fiqhi ndio sababu ya mtu kuwa mchawi. Mbona tunataka kudanganya umma, tena mnadanganya kizembe, tena mnadanganya kijahili kabisa, kijinga kabisa. Haya, akasema amesoma elimu nasi, ilmu ya mazingira. Sasa ilmu ya mazingira ndio inamfanya mtu kuwa mchawi. Haya, akasoma amesoma elimu majini. Sikiliza maneno, eti elimu majini. Katika chuo gani ulichosoma wewe? Tuambie, nimesoma chuo fulani Saudia, au nimesoma chuo fulani Libya, nimesoma chuo fulani Irani, nimesoma chuo fulani Kuwait. Tutajie chuo ulichosoma, alafu tuangalie mitaala ya masomo yanayofundishwa katika chuo hicho, tuone kama kuna mtaala wote unaeleza kuna ilmu majini hapo. Sio unaleta uongo uongo tu usiokuwa na sababu zozote. Akasema mwisho amesoma elimu nafsi. Ilmu nafsi si ilmu ya saikolojia. Sasa ilmu ya saikolojia ni makosa au ndio uchawi mtu akisoma ilmu ya saikolojia? Kwa hiyo ndio maana nasema, yani wewe uliotengenezwa na huyo askofu wako ambaye alihisi kwamba amepata kiki ya kupandia, yani kwa kweli mmedharaulika sana sana, kwa sababu uongo mlotumia ni uongo hafifu sana, ni uongo ambao hata mtoto mdogo anabaini hapa kuna uongo tunaodanganya.
Nilisoma fiqhi na elimu nasi na elimu majini na elimu nafsi.
Kwa mujibu wa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa mujibu wa kauli ya Allah tabaraka wa taala, anasema jaa alhaq wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa.
Sallallahu alaihi. Naam.
Imekuja haki na kubainisha yanayojiri, lakini kadhalika baada ya kuja haki basi batili lazima itajulikana. Maana yake watu wenye akili timamu watajua kabisa hapa kuna uongo uliopitika. Basi kadhalika baada ya kujua wataona kuna haja ya kuachana na mauongo hayo biidhnillahi tabaraka wa taala.
Swali lingine aliulizwa kwamba wanapowachukua watu ule usiku, ule mfano ni mfano gani unaobaki wa ile mtu alomchukua kubakia katika nyumba ile?
Na huku nyumbani kinabaki nini?
Anapotoka yeye ya kuna kuwepo na kitu kinaitwa amfila, mfano wa yule, wanakuwa wanajua tunaye mtu lakini si mtu.
Ndio.
Sasa hebu fikirie, sikiliza huyu mtu anayejinasibu kwamba ni shekhe wa Afrika Mashariki kama anavyojinasibu, ingawa katika Uislamu hatuna cheo hicho sisi, hakipo kabisa katika Uislamu.
Naam. Naam.
Sasa anajinasibu amesoma Libya miaka 7, amesoma Kuwait miaka 6, amesoma Teherani miaka 4, Saudia miaka 2.
Naam.
Anajinasibisha hivyo katika uongo wake.
Naam.
Ndio huyu anasema kwamba huwa kinabaki kitu kinachoitwa amthila.
Ya kuna kuwepo na kitu kinaitwa amfila, alif na amfila, amfila,
Amthila, amthila. Yani amthila.
amfila, amfila.
Hebu tazama ndugu yangu, unaposema amthila bilughati al-arabi, katika lugha ya Kiarabu, amthila maana yake ni mifano ya maandishi.
Naam.
Yaani mifano ya maandishi, kama mtu umeandika labda jambo fulani, mifano ya maandishi hasa inatumika katika sentence za maneno, ndio inatumika neno amthila.
Naam.
Lakini ikiwa kama ni kopi ya kilichobakia, labda kopi ya mwanadamu au kopi ya mnyama au kopi ya kiumbe chochote kile, huwa kitu kinachoitwa ashbahun, sio amthila.
No.
Ashbahun maanake ndiyo kopi ya kitu fulani, sio amthila.
No.
Amthila, mfano wa yule, wanakuwa wanajua tunaye mtu lakini si mtu. Ukimwambia yule aliyebaki kama mfano hawezi kuelewa na hawezi kufanya kile unachomwambia.
Sasa wewe inaonekana hata hiyo lugha yenyewe hujui, maanake Libya hukwenda, Irani hukwenda, Tehran, Kuwait hukwenda, Saudia hukwenda.
No.
Wewe ni muongo wa kawaida tu, umetengenezwa tengenezwa, ukamezeshwa mezeshwa vimaneno ambayo havijulikani vyanzo vyake wala havijulikani maarifa yake, basi ukaona kwamba uje tayari uanze kuuchafua Uislamu. Uislamu huwezi kuuchafua kwa sababu Waislamu ni watu wenye kujitambua, ni watu wenye maarifa, ni watu wenye ujuzi wa hali ya juu, sio kondoo hawa. Hawa ni binadamu waliotimilifu biidhnillahi tabaraka wa taala.
Hapa sasa akafanya kufuru ya mwisho aliyozungumzia swali lililoulizwa na bwana Askofu Gwajima.
Sasa maana yake ni nini wewe unakabidhiwa cheti na jini ili ukawe kiongozi wa unakabidhiwa cheti na jini, maana yake ni nini sasa?
Hakuna Uislamu kama hakuna majini, hakuna Ukristo kama hakuna Roho Mtakatifu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi raji'un.
Hapa mmetukosea vikubwa sana kwamba hakuna Uislamu bila majini, na hapo akasema na hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu.
Kwanza mimi ninaposema huyu bwana anaposema hakuna Uislamu bila majini, haya maneno ni maneno ya uongo kabisa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatueleza ndani ya Qur'ani, anasema wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashadan.
No.
Majini wenyewe wanasema sisi katika kundi letu sisi majini wapo majini ambao ni Waislamu, na katika kundi letu sisi majini wapo majini ambao ni Wakristo na wenye dini zingine. Yaani majini wanaovaa misalaba wapo wengi tu, na ndio maana utaona hata huko katika makanisa yao hayo utaona kwamba ndio kumekithiri kutolewa mapepo, na wanaotolewa mapepo utakuta ni Magadalena,
No.
utakuta ndio ambao majini yapo mengi sana huko upande wao. Maana yake ni ishara ya kwamba wao pia majini yamejazana. Lakini hata ukisoma na kitabu cha Biblia yapo maandiko yanasema ndani katika kanisa lao ndio kuna kiti cha shetani.
No.
Kwa hiyo wewe unapotuambia kwa maana hakuna Uislamu bila majini, tunakwambia umekosea. Bila shaka majini wapo majini Waislamu na wapo Wakristo vile vile. Huo ni uongo dhahiri unataka kutuletea, na masala kutunasibishia Uislamu na mashetani, hicho kitu ni cha uongo kabisa. Na ndio maana sisi huwa tunamlani shetani kila tunapoanza jambo, tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
No. Billahi minash shaitani rajim.
Nyinyi mnapotaka kuanza na kufanya jambo lolote, hatujaona mnalani.
No.
Sasa msitaki kuleta uongo ambao mkutaka kutengenezea uongo katika Uislamu.
No.
Uislamu ndio maana ni dini iliyokamilika. Ukitaka kuleta mambo ya uongo uongo lazima utaumbuka tu, na hatutakaa kimya kwa klipu yoyote tutakayoiona inaudhalilisha Uislamu, tutakwenda nayo sahani moja.
No.
Huyu mtu katengenezwa, hana ukweli wa aina yoyote, na kama yeye ni mkweli atuonyeshe cheti hicho anahitimu, na atuonyeshe picha wakati anahitimu anakabidhiwa cheti na jini, na wakati huo yuko na Saddam Hussein na viongozi wengine aliowataja, atuonyeshe dhahiri kabisa.
No. No.
Moja. Pili, atamke maneno ya Kiarabu vizuri, atamke lugha fasaha, kwa sababu mtu alosoma miaka 20, 23 katika shule za Kiislamu na anasomea Uislamu alafu matamshi hawe hawezi kuyatamka, huyo mtu atakuwa si mkweli.
No. No. No.
Atamke matamshi vizuri ya Kiarabu ya fasaha kabisa, tuweze kumuona kama yeye ni mkweli katika hayo anayosema.
No.
Alafu kingine atoe maraji, asiwe anasema tu, atoe ushahidi kwa mujibu wa Qur'ani na atoe ushahidi kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
No. Bila ushahidi. Sallallahu alaihi wasallam. Wewe si msomi, wasilisha kwa Qur'ani na Sunna kwamba kiko hivi kwa sababu hii na hii.
na sunna.
Alafu na wewe Gwajima, kwa nini unatengeneza kiki kupitia Uislamu? Umehangaika na siasa na nini, umeona haitoshi, unakuja na kuugusa Uislamu.